Hili ni tukio la kihistoria kwa sababu ni mara ya kwanza tunashuhudia kutiwa saini kwa mkataba wa haki ya matangazo ya redio katika ligi kuu yetu kati ya Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF na Shirika la Utangazaji Tanzania TBC. Tunasaini mkataba wa haki ya matangazo ya televisheni ya ligi kuu. Nilisema wakati tunasaini, kilichofuata ni upande wa redio na umma unafahamishwa kupitia vyombo vya habari. Hivyo leo ni furaha kuona TFF tunakamilisha kile ambacho nilikiahidi. Sisi bado TFF tutasaini mkataba wa aina yoyote as far as football concerned. Kuna wanaosema sijui bodi ya ligi, sijui nani, klabu. Sisi ndio wenye mpira. Tunapocheza mpira sisi ndio tunaosimamia. Tumegawana majukumu kusimamia ili tupate kufanya majukumu mengine kwa ufanisi ili tuweze kupata maendeleo zaidi. Lakini sio kwamba kila kitu tutaachia tu. Mwenye mawazo hayo asahau. Naipongeza TBC chini ya mkurugenzi mkuu Dr. Ayubu Rioba Chacha kwa kufanikisha kushinda zabuni hii na hivyo kufanya kazi ya TFF pamoja na bodi ya ligi kuu ya Tanzania TPLB, chombo ambacho tumekipa mamlaka ya kuendesha na kusimamia ligi kuu. Tumempa mamlaka ya kuendesha na kusimamia ligi kuu. Nampa pongezi ndugu yangu Ayubu kwa sababu yeye amekuwa mkurugenzi wa kwanza kufanikisha hili na mimi rais wa kwanza kufanikisha hili. Tumeweka historia. Lakini pia kaka yangu ndugu Mguto akiwa mwenyekiti wa kwanza wa bodi ya ligi, tumefanya hivyo. Na wajumbe wangu wa kamati ya utendaji wote tulionao. Thamani ya mkataba huu ni wa miaka 10. Miaka 10. Nazungumza kabisa miaka 10. Huwezi kumpa mtu mkataba wa kitu ambacho ana uwekezaji ukampa miaka 2 au 3. Kuna uwekezaji anataka afanye, kuna gharama anaingia mikoani huko apeleke watu. Utampa mkataba wa miaka 3 utakuwa unamuonea au miwili. Kawaida hii ni uniform. Mikataba mingi ya haki za matangazo, aidha ya TV au ya redio ni ya muda mrefu ili kuwe na uwekezaji. Mkataba huu utakuwa ni wa shilingi bilioni 3.54. Hatujawahi kupata hata senti 5. Na hii ni average ya zaidi ya milioni 300 kila mwaka. Kuendesha mpira wa miguu ni gharama kubwa kwa klabu ambazo leo zina wachezaji pamoja na uendeshaji. Kwa muktadha wa leo kuzungumzia ligi kuu, moja ya vipaumbele vyangu wakati naomba ridhaa ya kuongoza TFF miaka 4 iliyopita ilikuwa ni kuimarisha maeneo ya masoko ili kuhakikisha tunaongeza wadhamini, lakini pia kuhakikisha kila fedha inayopatikana kupitia mpira wa miguu inatumika katika mpira wa miguu. Hela ambayo tunaipata hii tunaigawa kwenye vilabu na tutaigawa sawa sawa kwa kuzingatia kwamba kuna wenzetu wale ambao wana nguvu vizuri, wana attract mashabiki. Tuliweka kwa kurudi kwenye ushindani huo huo, wakashindane, waonyeshe nguvu zao, wapate ile milioni 500, ndio kitakachoongezeka. Ndio mtu atakuwa tofauti na Coastal Union, atakuwa tofauti na Dodoma Jiji. Lakini hii ya uendeshaji, kila mmoja anahitaji kuendesha. Tutaigawa sawa sawa kwa wahusika wote bila kusema kwamba kuna nani anahusika. Na vilabu vyote niwaambie, mimi ni mwenzenu, nimetokea huko. Najua uchungu wa kuongoza nyinyi viongozi wa vilabu mnajua. Na sitawaacha, nitakuwa na nyinyi siku zote. Ingawa kila mara tunaposaini mikataba kuna changamoto zinajitokeza za wenzetu wengine wanaojiona wakubwa ambao au ni wakubwa, tutazifanyia utaratibu, tutazungumza nao, na kuna njia ambazo tumesolve toka tunaanza mkataba wa kwanza wa Azam tulitengeneza, tukawa tunaenda katika utaratibu huo. Tunaomba utaratibu huo pia uendelee. Nyinyi ni mashahidi ya ubora wa ligi yetu. Umekuwa ukiimarika msimu hadi msimu. Kwa sasa ni ligi bora. Unapozungumza ligi ni timu zote 12 au 16 au 10 au 20 zinazoshiriki. Ligi bora haiwezi kuwa ligi bora kwa timu moja kusema yeye ni bora zaidi. Ndio anasababisha ligi iwe bora kwa sababu anacheza na wengine. Sasa hivi tumeshika nafasi ya 8 kwenye ligi zetu Ile kwenye ligi ya Afrika. Lakini pia kwenye uendeshaji wa ligi, ranking ya matokeo, sisi ni nchi ya 12. Kuna ligi tuko nafasi ya 8. Nchi ambazo zinafanya vizuri kwenye ligi tuko namba 12. Ni vitu viwili tofauti hivyo. Katibu au mtu wa mashindano anaweza akawapa ufafanuzi baadaye. Kwa upande wa klabu za ligi kuu, kimsingi mdhamini huu umelenga nini? Kwani fungu kubwa litakwenda kwenye klabu kama nilivyoeleza. Vile vile sehemu nyingine itakwenda kwenye utawala bora, na fedha za udhamini huu zitakuwa na klabu zenu lazima mwisho wa mwaka muwasilishe taarifa ya fedha iliyokaguliwa na mkaguzi aliyetambulika kwa mujibu wa ukaguzi. Hii ni kutokana na sheria ya club licensing.